Wewe kijana umefuata nini?
Mjomba, mimi nimekuja. Mjomba, nimekuja kukusalimia.
Unisalimie leo?
Sasa mjomba, kumbe lini nilikusalimia? Mbona njiani nakukutaga huko nakusalimia au mjomba?
Salimia wewe mharibifu. Kwa sababu wewe nilikuwa nakutafuta, wewe umeleta vitu vya ajabu.
Sasa mjomba,
Wapwa zangu baba moja mama moja wote umetembea nao. Maana yake nini?
Ah, sikiliza mjomba, hivyo kama unanihukumu sana mjomba, mimi kwa sijajua kama yule baba moja mama moja. Mimi nilichofanya pale, yule mwingine nimekutana naye Dar es Salaam, yule mwingine nimekutana naye huku kijijini. Lakini sijajua kama baba moja mama moja. Ila nisamehe kwa hilo tu. Ile bahati mbaya tu mjomba.
Kwa hiyo mimi unanijua. Ila wale ndio huwajui, unasema ndugu, wakati huo umetembea nao makusudi. Si ndio?
Sasa mjomba,
Leo ulichokifuata nini? Kwa sababu umewapa mimba wale watoto wale wamekaa na mimba mpaka wamezaa, wewe hujaonekana. Leo ndo unakuja. Yaani umekuja kuchunguza maana yake. Au umekuja kunieki kwamba huyu mzee anawaweza au hawawezi, si ndio?
Mjomba, mimi sijaja kuwa act. Mimi yani nimekuja hapa mjomba kuja suluhisho mimi na wewe tujue kwamba tutafanyaje wale watoto mjomba.
Mimi siwezi kusuluhisha na wewe, labda uite wazazi wako.
Sasa mjomba,
Ukiuita wazazi wako naweza nikaongea na wewe, lakini wewe siwezi kuongea kwa sababu wewe ushaharibu.
kubwa kama ulivyosema, niende kwa wazazi niwachukue nije hapa tukae yangu yetu yaishe tu mjomba. Lakini swala kunambia sijui nini kunilaumu hapa sio kulaumiana saizi mjomba. Swala kulaumiana ishaisha. Sasa hivi wewe ni kunambia tu mjomba, bwana nani mjomba, sasa hivi unatakiwa ufanye hivi hivi, ndio kunielimisha. Wewe ndio mwanaume unatakiwa uniambie mimi mwanaume mwenzako.
Na sina habari na wewe kwa sababu labda ulete wazazi wako ndio nitaelewana nao, kwa sababu wewe ushaharibu, alafu leo unakuja kupeleleza. Wewe umekuja kupeleleza wapo au hawapo, si ndio?
Mjomba, hiyo ndio pointi tu moja kwamba mimi nije na wazazi wangu ili tukae ili jambo tulimaliza. Lakini kwamba kupeleleza mimi nisinge kuja huku. Kupeleleza mjomba, sinakutana mimi wewe na wewe mtaani huko. Mimi nimekuja hapa kuja kusuluhisha tu hilo swali liishe. Ila mimi kwa sababu umesema nije na wazazi wangu, mimi nitaleta wazazi wangu tuyamaliza ya maswala.
Basi mimi sina mpango na wewe kwa sababu nakuchukia sana. Nakuchukia sana. Labda ukija na wazazi wako nitaelewana nawe, lakini wewe nakuchukia kwa sababu baba moja mama moja wote umewatia mimba. Maana yake nini?
Sasa mjomba, sasa hayo yashaisha tayari. Mpaka saa hizi watoto kama wale pale, si nimekuletea wajukuu kama wale. Ila tuachane na hayo, tujue tu watoto wetu wanaendeleaje.
Wajukuu mnaumia mimi, wewe unasema wajukuu. Wewe umeona wakubwa sasa ndio unakuja kujifanya kwamba usuluhishe mzee. Alivyokuwa na mimba mbona ukuja? Walivyokuwa mpaka wanazaa ulijua?
Ndio maana nimekuja kuomba msamaha mjomba. Sasa mjomba, wewe ndio mtu mzima, unatakiwa wewe, wale ni watoto tu, kama mimi ni mtoto. Kwa hiyo wewe ndio wa kutusuluhisha sisi. Mimi nitawaleta kwa wale. Nitaenda nyumbani, nitawachukua wazazi wangu, nitakuja tuyamalize.
Hicho ndo cha msingi. Ukija na wazazi wako tutaelewana, nitaongea nao, wao watajua kitu gani cha kufanya, nitawapa masharti. Lakini wewe unakuja eti nimekuja kukusalimia. Umekuja siku zote mbona hujaja nyumbani kunisalimia?
Mjomba, nisamehe kwa hilo.
Ondoka basi, kama nimekusamehe nenda zako bwana.
Sawa, nashukuru mjomba.
Siwezi kukuambia wewe uje na wazazi wako ndio naweza nikaongea na wewe. Wewe nikaongea nini? Kama ulitaka kuongea si ungeongea tu kama mwanzo. Usharibu alafu unasema niongee na wewe. Njoo na wazazi wako, naweza nikafanana nao tukaongea vizuri, labda tukapata mwafaka. Lakini wewe unakuja kama angalia ulivyokuja kwanza. Umekuja kiuniuni alafu unasema eti tuongee na nini?
Mjomba, sawa, mimi nimekuelewa basi. Mimi nitakuja na wazazi wangu tumalize.
Nenda bwana, sina maongezi na wewe. Unanipotezea muda, ondoka.
Mjomba, sasa hapo kama tunafukuzana, mimi hapa kama nyumbani mjomba.
Ulijua hiyo? Ungejua hiyo si ungekuja muda mrefu. Toka bwana. Wewe unajifanya mjanja mjanja na nini kunikebei. Tena wewe una bahati sana, ningekupiga haswa na bakola. Ile umenikuta huku uwani ndio nimeshindwa hiyo. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna uhusiano kabisa. Sitaki hata kukuona, labda uje na wazazi wako na nisikuone siku nyingine yoyote hapa. Nitakupiga bakola.